Mbegu za maboga zina faida tisa kwenye mwili wa mwanadamu kwa uchache, yaani faida tisa za mbegu za maboga. Na tukizungumzia faida tisa za mbegu za maboga, maanake tunazungumzia mbegu za maboga kavu, ukizikausha vizuri na ukaziandaa, ukatengeneza ule unga wake, zina kiwango kikubwa cha tiba kwenye mwili, kwa sababu kuna kiwango cha madini aina ya zinki, kuna madini ya aina ya phosphorus, kuna madini ya aina ya selenium. Sasa leo nataka nikueleze faida tisa za mbegu za maboga. Hebu chukua mbegu za maboga ziandae vizuri, na ukishaziandaa tumia mara kwa mara. Zina kiwango kikubwa cha tiba, lakini pia zina faida lukuki mno. Lakini kama nilivyokueleza, leo nitazungumzia faida tisa tu za mbegu za maboga. Mbegu za maboga kwanza zinaimarisha mishipa ya moyo. Kwa hiyo wale wengi ambao wana changamoto ya pressure, wana changamoto ya kuchoka, ukitumia mbegu za maboga kwenye maji yako ya moto husaidia kuimarisha moyo wako, lakini pia kuzuia kupata shambulio la moyo. Mbili, ni kinga ya dhidi ya mwili, kinga dhidi ya mwili. Mwili kama una kawaida ya uchovu na kawaida ya kuumwa, homa za mara kwa mara, unapotumia mbegu za maboga huondoa hayo maumivu. Lakini tatu, ni bingwa ama ni kiboko ya kuzuia magonjwa kama vile saratani. Lakini nne, husaidia sana kudhoofika kwa figo, lakini pia kusafisha figo dhidi ya kemikali mbalimbali kwenye figo. Lakini vile vile sita, inasaidia sana kwenda kukinga ini na kuondoa magonjwa yote nyemelezi kwenye upande wa ini. Lakini saba, vile vile ni mujarabu sana kwa wale ambao wenye changamoto ya usingizi, ambao wale ambao tunazungumzia wenye asili ya kusinzia sinzia huko kazini, lakini usingizi unakuwa uishi. La nne ni msaada kuzuia uvimbe ama kuondoa uvimbe ya mwilini. Kuna watu wengine wanavimba vidole, wanavimba miguu, wanavimba tumbo, wanavimba mwili. Sasa ukitumia mbegu za maboga husaidia sana kwenda kuzuia uvimbe kwenye mwili. Lakini vile vile tisa ni maumivu ya mgongo, maumivu ya mgongo pamoja na kiuno. Hii ndiyo kiboko ya maumivu ya mwili. Lakini vile vile husaidia sana kwa wale ambao wenye changamoto ya kisukari, kwa sababu mbegu za maboga inasaidia kwenda kuamsha insulin ama kwenda kuamsha ama kwenda kutibu kongosho, ambaye kongosho iliyofeli inashindwa kutema insulin. Ukitumia mbegu za mboga inasaidia sana kwenda kutema insulin na hatima yake kwenda kuamsha insulin na wale ambao wenye changamoto ya kisukari kurudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo ukipendelea kutumia mbegu za maboga ni sehemu ya tiba. Ukitumia mbegu za maboga ni sehemu ya msaada. Kama una changamoto zozote, nipigie namba yangu, naanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Mimi katika tiba.